Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Asante sana. Neno ambalo nimelichagua katikati ya masomo yale matatu tumekwisha lisoma, nami naomba nilisome tena. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 hadi ule wa 15. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitiri mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Na hili ndilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaongozwa na maneno mawili. Neno la kwanza, ikumbuke neema yako. Lakini pia katika kuikumbuka neema yako tunaletewa wito kwamba leo ni siku ya kuondoa ukatili. Mawazo maovu ni chanzo cha ukatili. Ndugu zangu, ukipata nafasi ya kusikiliza au kusikia vyombo vya habari kwa kusikia au kwa kusoma kwenye mitandao ya kijamii, unakutana na yanayotendeka juu ya mwanadamu, tena yakitendwa na mwanadamu. Ninaamini na ninafahamu kwa mazingira yenu na namna mlivyo, mnatazama vyombo vya habari, mnasoma mitandao ya kijamii, mnasoma magazeti, lakini unaposoma kuna wakati unakutana na mambo makubwa na magumu yanayotendwa juu ya wanadamu na yakitendwa na wanadamu. Ndugu zangu, unapoyatazama sasa hayo yanayotendwa na wanadamu juu ya wanadamu wenzao, kwa kweli unakata tamaa ya kuishi na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mnafikiri kuna siku ng'ombe atakutendea ubaya? Unafikiri kuna siku utakutana na jiwe likutendee ubaya? Kwa bahati mbaya utajikwaa, lakini maisha yanaendelea. Lakini kwa hakika wanaotenda maovu juu ya wanadamu ni wanadamu wenyewe, na ikiwezekana mimi na wewe. Mauaji tena ya kikatili yanatendeka juu ya wanadamu. Ubaguzi tena kwa watoto wadogo miaka 3 na kuendelea yanatendwa na wanadamu. Na hapa wanajiuliza maswali kwamba yani mimi nilivyo baba, mimi mchungaji wenu, si mnaniona nilivyo eh?
Kuna wakati napiga picha katika akili ya kawaida, na huyu mtoto wa miaka 3, miaka 4, miaka 5, hiyo akili inatoka wapi? Unapata uchungu au unabaki unashangaa au unasononeka moyoni na nafsi inapata shida na mahangaiko, kwa sababu kwa kweli katika hali ya kawaida, kwa hali yangu mimi nilivyo, mtoto wa miaka 3, 4, 5, unapata shida nafsini kama kweli umejaa imani. Ubaguzi wa rangi na ubaguzi wa kijinsia na hata kipindi kingine ubaguzi wa kikabila, ukatili kwenye ndoa, kudhalilisha na kudhalilishana. Na hata wanandoa wengine wamesahau kwamba walifika mbele ya madhabahu, na wengine mlikutana huku mkakubaliana kwamba mtakapofika wakati wa kuishi katika bustani yenu ya Edeni, mkakubaliana mtakula pamoja na kunywa pamoja. Lakini wakati unafika, aidha mmoja amefika kwenye kiwango fulani, anaanza kuona yani mimi kula pamoja na wewe kwenye Edeni hamna. Hamna. Mnanielewa? Mnanielewa eh? Hayo maisha ya namna hiyo ya kudhalilishana, ya kufanyana ukatili katika maisha ya ndoa yamejaa ndani ya familia, kwa sababu kwa kweli ambazo baadaye nitazieleza. Ndugu zangu, ajira sehemu nyingine, waajiri wamelazimisha vijana wasichana wafanyiwe au wafanye mambo yasiyostahili ndo wapate ajira, na huo nao ni udhalilishaji na ukatili. Nayo rushwa imezalisha ukatili wa aina yake. Ndugu zangu, watoto wa kike wamepoteza haki zao, tena haki za kielimu, nao huo ni ukatili usio wa kawaida. Watu wananyang'anywa na kudhulumiwa uhai wao tena hadharani. Huo ni ukatili kwa kweli usio wa kawaida. Ndugu zangu, hayo yote yanafanywa hata na watu wa dini zote, Wakristo na wasio Wakristo. Na hata kipindi kingine ukisikiliza vyombo vya habari, wale waliofanya ukatili wamebeba majina ya Kikristo, badala ya kubeba kama neno linavyosema, badala ya kubeba Kristo. Na Kristo anasema kwa kumbeba Kristo umebeba huduma ya upatanisho ndani ya moyo wako. Sasa hiyo huduma ya upatanisho uliyoibeba inayokuelekeza huko, nadhani haujaibeba, kuna mahali umeiweka. Wanaofanya hayo ni wenye majina Zebedayo, samahani kama kuna Zebedayo, Faresi kama mimi na wengine, wamebeba majina ya Kikristo, lakini wanafanya mambo ya ajabu ambayo hayafai kufanywa na mtu ambaye amembeba Kristo katikati na ndani ya moyo wake. Mauaji tunayoyaona leo, ndugu zangu, historia yake inatoka hapo mwanzo, wakati wa Adamu na Eva na kutokea kwa watoto wao Kaini pamoja na Habili. Nyakati za Adamu na Eva yalifanyika haya tunayoona sasa hivi kupitia watoto wao Kaini na Habili, kama tulivyoona katika somo la leo. Kwa hiyo chanzo cha mambo tunayoyaona yana historia, na historia yake inatokana na kushindwa kushika sheria ya Mungu na maagizo ya Mungu na maelekezo ya Mungu. Ndiyo shida. Shida iko hapo. Mnyororo wa uovu utokanao na kukengeuka kwa Kaini umegusa maisha yetu ya kizazi cha leo. Kwa hiyo ugomvi uliopo kati ya ndugu na ndugu, ugomvi uliopo kati ya mwanadamu na mwanadamu, chanzo chake kiko kule kule kwa Adamu na Eva, Kaini na Habili. Si leo.
Lakini ni kwa sababu gani walishindwa kushika sheria na maagizo ya Mungu? Ndugu zangu, wakati wa Kaini na Habili, ambaye Kaini baadaye alikimbia, alifukuzwa mbele ya bustani, akaenda mbele ya bustani ya Edeni, akafika huko naye akaanzisha familia, akamzaa mtoto anaitwa Henoko. Baada ya kumzaa Henoko, Henoko naye akaoa, akamzaa kijana anaitwa Lameki. Lameki naye akaua. Tena alipoua kwa kiburi kisicho cha kawaida, akatunga wimbo, na wimbo unasema hivi: sikieni sauti yangu Ada na Sila. Alikuwa na wanawake wawili. Sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini alilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Dhambi unayoifanya leo si kwa ajili yako peke yako, ni kwa ajili yako na kizazi chako. Wewe fanya ufanyavyo, lakini unaangamiza kizazi chako. Huo ukatili unaofanya utagusa maisha ya watoto wako, utagusa maisha ya kizazi kitakachokufuata baada ya wewe kutoka katika maisha hayo. Utenzi huu ukiangalia, anauimba kwa kiburi, anaona alichokifanya ni sawasawa. Ndugu yangu, inawezekana hata wewe mambo magumu unayoyafanya wazi au hadharani, inawezekana unafika wakati unaona ni sawasawa, unaingiwa na roho ya kiburi, unaona unachokifanya ni sawasawa. Dhambi ya Kaini ilizalisha kiburi, kiburi kisicho cha kawaida. Hebu jiulize, sikiliza hii sentensi. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Kaini anasema sijui. Nafuu angeishia hapo akasema sijui, lakini anasema mimi ni mlinzi wa ndugu yangu, lakini moyoni hakika anajua kabisa ndugu yake amemuua na amemlaza kwenye udongo chini ya ardhi. Hebu jiulize, katika hali ya namna hiyo, umemtenda maovu ndugu yako, umemtenda maovu rafiki yako, halafu achana sasa na Mungu. Watu wamefahamu, wanakuuliza, lakini ndugu yako yuko wapi? Halafu na wajibu nawaambia, kwani mimi mlinzi wa ndugu yangu? Hicho kiburi kinatoka wapi? Kimeishafika kwenye kiwango kisicho cha kawaida. Inawezekana na wewe umefika kwenye kiwango kisicho cha kawaida katika yale unayoyafanya, hata jamii haisemi neno. Watu wa mitaani wanasema acha roho mbaya. Dhambi ya Kaini ilizalisha kiburi na hasira, ambayo hasira hiyo Mungu alimpa maonyo, akamwambia, mbona unaghadhabika? Mbona unaghadhabika? Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabika? Na kimsingi asili ya ghadhabu yake ni wivu uliotokana na sadaka kamilifu ya nani? Ya Habili. Yeye ameshindwa mwenyewe kutoa sadaka iliyo kamili. Sasa hasira inatoka wapi hapo? Hasira inatoka wapi? Wewe umetoa kama Mungu alivyokupa, na wewe umetoa kama Mungu alivyokupa, hata kama Umedanganya, umedanganya mwenyewe. Na Mungu akasema sikubaliani na sadaka yako, lakini akakubaliana na sadaka ya nani? Ya Habili. Ndugu yangu, rafiki yako anapopata kibali machoni pa Mungu, jifunze kwake, ujiulize kwa nini amepata kibali mbele za Mungu. Sasa wewe mtu amepata, amesoma, ameenda, amesogea sogea, amerudi, maisha yamekuwa mazuri, amekuja na kagari kadogo wanakaitaje, wanatuita tu Vanguard, sijui ni Vanguard hata sielewi. Halafu maneno mengi, hasira inapanda, maneno ya ajabu ajabu. Lakini ile Vanguard Isaya kiipaki hapo ukaugua, sitakupeleka hospitalini jioni usiku. Sasa hasira za nini? Chuki za nini? Maneno maneno ya nini? Badala yake jifunze kwa waliopata kibali mbele za Mungu, ili uone kibali hicho amekipata kutokana na nini. Kibali cha Habili kilikuwa ni kutoa sadaka kamilifu. Mimi nadhani Kaini alipaswa ajifunze kwa nani? Kwa Habili. Badala yake akaghadhabika, na Mungu akamwambia, ndugu yangu, dhambi iko mlangoni inakuotea. Inawezekana hata wewe dhambi inakutafuta, haujajua. Na sauti ya Mungu inakuja leo inakwambia dhambi iko mlangoni inakutafuta. Lakini Mungu anakwambia hauna budi kuishinda. Shinda hiyo dhambi upate amani ya nafsi ndani ya moyo wako. Kaini akapoteza roho ya kupokea maonyo. Inawezekana hata wewe umepoteza roho ya kupokea maonyo. Kaini akaingiwa na roho ya ukatili, tena ukatili usio wa kawaida. Hakuangalia thamani ya mdogo wake, na hatimaye kwa sababu amefanya vile, tunaona Mungu anamkabidhi laana. Sitarudia, lakini tuliposoma mliona Mungu alimwambia nini? Mwenye dhambi hana makao. Mwenye dhambi hana makao, kwa sababu dhambi haikupi amani, dhambi haikupi furaha. Kila unayemwona ni adui yako. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu wa kuhangaika, uliyejaa mashaka na kufikiri kila mtu ni adui yako. Kumbe sio adui yako, lakini ni kwa sababu gani? Umebeba dhambi, tena nafuu ya dhambi nyingine, umebeba dhambi ya chuki ndani ya moyo wako. Kila mtu ni adui. Ndugu zangu, dhambi hiyo ya Kaini watu wameendelea kuipokea wakati huu wa sasa. Dhambi ya kiburi. Na kiburi kinapopanda kikafika kwenye kiwango cha hali ya juu, hauambiwi chochote, unaona kila mtu ni takataka. Ukishakuwa na kiburi ofisini, yani utaona watu nao waongoza, umeinuliwa na Mungu. Nasema kwa sababu sote hatuwezi kuwa sote tunaweza tukawa wakuu wa wilaya, tunaweza kuwa wakurugenzi wote, tunaweza kuwa wakuu wa shule wote, tunaweza kuwa watendaji wa kata sote, sote tunaweza kuwa maaskofu, sote tunaweza tukawa wakuu wa majimbo. Sasa unapoinuliwa ukawekwa mahali fulani, tenda kwa uaminifu, tenda kwa haki, tena utende kwa uadilifu. Usiwe na kiburi. Kule kwetu kuna jamaa mmoja alikuwa bosi wa NPA wakati wa mashirika ya wakimbizi, alikuwa bosi wa NPA. Sasa NPA kirefu chake nakijua, lakini siwezi kukitamka vizuri, nitachanganya na Kihangaza, lakini kubali alikuwa bosi wa NPA. Akawa na nyanyasa nyanyasa watu. Mkataba wake ulipofika wakamwambia kaa pembeni. Baadaye wakatangaza nafasi Walipotangaza nafasi, watu wakapeleka maombi, siku ya interview ikafika. Kwenye foleni kuna kijana wake mmoja. Kuna kijana wake mmoja jina lake Samuel wa Biblia. Yuko kwenye foleni na yeye. Alipoingia akasema, mimi naitwa Samuel fulani. Ha? Nani baba yako ni yule alikuwa anafanya kazi hapa? Haya, tunaomba ukae nje kidogo, tutakuita baadaye. Ikawa ndio mwisho. Sasa wewe unayoyafanya yana gharama, hayana gharama kwako peke yako, yana gharama hata kwa mtoto wako na mjukuu wako. Kaa pembeni, tutakuita baadaye. Yakaishia hapo. Kwa hiyo ukipewa nafasi, acha roho ya ukatili katili na unyanyasaji na mambo mengine, ukawa na kiburi mpaka mwisho ukafanya mambo yasiyoweza kufanywa na mwanadamu. Dhambi ya hasira, wakikuelekeza kidogo, wakikushauri kidogo, hasira inapanda. Kumbe maskini ya Mungu umeitunza moyoni, ile hasira inakupeleka kupanga mipango na kuzalisha mawazo maovu, na hatimaye unafanya mambo ya ajabu. Hasira, umekosana na mke wako tu kidogo, hasira inapanda, unapiga ngumi mke, mwanamke, eti unapiga ngumi mke ise omukazi. Sasa najaribu kujiona mimi, mke wangu mtamuona baadaye au mlishamuona, ni mdogo mdogo, halafu nazungusha mkono kabisa, halafu ha! Mimi nafikiri kumpiga mke ni kutambulisha umma kwamba wewe ni mdhaifu. Huo ndio ukweli yani. Kwa hiyo uliyepiga mke wako wewe ni mdhaifu. Na watafiti wa mambo ya ndoa wanasema hivi, mwanamume anafanya makosa 25. 20, asilimia 25. No, mwanamume anafanya makosa 75. Mwanamke anafanya makosa kwa siku 20. Nani anastahili kupigwa? Si ni mwanaume? He, ni mwanaume. Ni mwanaume bwana. 75 kwa 25. Kwa hiyo wababa tunastahili kupigwa. Sasa wamama msitupige. Tena wanasema haya makosa ya mama ni madogo madogo, ya kwetu ni makubwa. Tena tu ni kwa sababu yamefichika fichika. Wewe mwanaume ya kwako ni mazito. Dhambi ya kutunza mambo mazito tuiache, kwa sababu dhambi ya kutunza mambo mazito na magumu yanazalisha mawazo mazito na magumu yanayochukua maamuzi yasiyo ya kawaida. Tuache. Dhambi hizi zinaendelea kuangamiza maisha ya watu, tena kwa kiwango kisicho cha kawaida. Na sehemu nyingine viongozi wameshiriki, na sehemu nyingine Wakristo wanaosimama kuikiri imani ya mitume, Wakristo wanaosimama kusema Baba yetu uliye mbinguni utusamehe, wameshiriki kufanya mambo mazito na magumu. Na leo tutakiri imani ya mitume, tumeshakiri eh? Baadaye tutasema sala ya Baba, si tutasema? Halafu kitoka kusema hayo unaenda kufanya nini? Leo wito wa Mungu unakuja kwako na unakuja kwetu. Naomba ni usome Kumbukumbu la Torati 28:15 mpaka 20, na ndiyo maneno ya Mungu nayoenda kuhitimisha nayo. Lakini itakuwa
usipoisikiza sauti ya Mungu
tena Mungu wako, usiangalie Kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokuja laana hizi zote na kukupata. Utalaniwa mjini, utalaniwa mashambani. Haiwezekani ukafanya ukatili ukabaki salama. Haiwezekani ukafanya mauaji kwa ndugu yako ukabaki salama. Utalaniwa mashambani, utalaniwa kwenye kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaniwa na hata na uzao wako. Ndiyo maana tumeona hata Lameki anafanya mambo ya ajabu, mjukuu wa Kaini anafanya mambo ya ajabu, anaua na anasema dhambi yake itakwenda mpaka 7 mara 70, na anaimba, anatunga wimbo tenzi uliojaa kiburi, sikia ewe wake zangu, nimefanya hivi. Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaniwa uingiapo na utalaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote unayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Ndugu zangu, niwaombe tuache roho ya ukatili. Namaliza.
Acha roho mbaya.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.